Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yangu, ninakusihi uendelee kulike na kukomenti, lakini pia unaweza ukaminya sehemu iliyoandikwa subscribe endapo utakuwa huja subscribe, lakini pia ukiona hiyo utaona hiyo alama ya kengele nayo iguse ili uweze kupata notification pindi nitapokuwa ninaweka video na uwe wa kwanza kupata video ambazo nitakuwa nikikuletea. Sasa katika video hii tunakwenda kuongea suala la dalili za ugonjwa wa kulika na kutoboka kwa meno, na pia tunaangalia ni nini matibabu yaliyo sahihi katika ugonjwa huu. Nikusihi ufuatane na mimi kwa umakini sana, kwa sababu ili uweze kuelewa matibabu sahihi ya jino unatakiwa kuelewa jino lako limepata tatizo kiasi gani. Na ili uweze kujua jino lako lina tatizo kiasi gani ni lazima ujue dalili. Kwa hiyo zielewe dalili sahihi ili uelewe jino lako lina tatizo gani, tatizo lake limefikia hatua gani na nini tiba iliyo sahihi, ili uweze kukwepana na wale ambao hawafanyi tiba sahihi, wanafanya ili mradi tu wapate pesa. Lakini kwa kuwa wewe unakuwa unaelewa dalili na tiba sahihi, unaweza ukashauriana na daktari nini kifanyike kilicho bora zaidi kulingana na kile unachokuwa ukikielewa. Jino kulika huonesha dalili nyingi na huwa tofauti kutegemeana na kiasi gani limelika au limeweza kusababisha tatizo gani zaidi, kwa sababu jino linaweza likasababisha tatizo jingine zaidi kubwa zaidi, ikiwemo labda jipu. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa dalili zake. Lakini yapo madaraja matatu ya jino kulika ambayo ni vizuri tukayaelewa, kwa sababu kila daraja linakuwa na dalili zake tofauti, na kwa sababu hiyo matibabu yake pia yanakuwa tofauti. Tuna madaraja matatu. Daraja la kwanza ni kulika katika enamel, daraja la pili ni kulika katika dentini, na daraja la mwisho ni kulika katika pulp. Sasa kulika katika enameli, hapa jino linaanza kulika katika enameli katika ile tabaka la juu kabisa ambalo tulisema la jino jeupe, na kutokana na uwepo wa tabaka hapo juu ya jino, labda lile tabaka la uchafu katika sehemu hiyo ya jino, basi ile tindikali inayozalishwa hapo huwa inaanza kuunguza jino katika enameli. Kwa sababu hiyo kulika kunaanzia juu ya uso wa jino, ambao tabaka la juu kabisa ndio hilo ambalo tunasema linaitwa enamel kama unavyoona katika picha hapo. Na kutokana na enamel kuwa nyembamba sana, tundu linaweza lisionekane, na hivyo daktari ndiyo anaweza kugundua kwa urahisi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo sasa enamel ni ndogo kiasi kwamba jino linapokuwa limelika katika enamel, wakati mwingine wewe unaweza usigundue. Sasa sehemu hii huweza kuonekana kubadilika rangi ikichunguzwa sana na kuwa yenye kukwangua kidogo kinapopitishwa kifaa chenye ncha nyembamba kama vile sindano. Kwa kawaida jino kipitisha kifaa chenye ncha nyembamba kama sindano panateleza, lakini yenyewe utakuta ina hali ya kukwangua. Pia wakati mwingine linaweza likaonekana tundu dogo sana, linaweza likawepo hapo endapo kulika kwa enameli kumeshuka kiasi fulani ambako kumekaribia zaidi kufika katika tabaka linalofuata. Sasa kulika kwa jino katika hatua hii ya enameli huwa hakusababishi maumivu kabisa. Sasa kwa sababu hiyo sio rahisi sana wewe kuweza kugundua kwamba hapa sasa nimepata tatizo la jino kutoboka mpaka pale utapofanya check up au utapofanya uchunguzi katika kliniki ya kinywa na meno. Sasa daktari atapoona tatizo hilo kwako atakupa dawa ya kuzuia kuendelea kulika. Zipo dawa ambazo kwa mfano fluoride, ipo fluoride ambayo inakuwa katika hali kama ya mafuta ile unaweza ukapewa ukawa inapakwa hiyo sehemu. Pia daktari anaweza akakushauri sasa kupiga mswaki vizuri, hasa kukufikia hiyo sehemu ambayo tayari jino lako lilikuwa limeshaanza kulika.
Lakini pia atakushauri kuhusiana na vyakula ambavyo vinaweza vikawa na athari na kusababisha meno kutoboka, ili kwamba tabia ya eneo hilo lisiendelee. Kwa sababu hiyo, utobokaji wa sehemu kama hii matibabu yake sio makubwa sana zaidi ya vitu vya namna hiyo ambavyo daktari anaweza akavifanya, na ni hatua ambayo unaweza usifahamu mpaka daktari atakapokuchunguza, na ndio maana tunakuwa tukikushauri nenda kliniki ya meno ukafanye uchunguzi. Lakini pia hatua ya pili ni kulika katika dentini. Katika hatua hii jino sasa linakuwa limelika na kufikia katika ile tabaka la ndani dentini, ambalo nilisema ni tabaka la njano katika video zangu nyingine. Kutokana na unene wa dentini sasa linaweza likagawanywa katika sehemu kuu tatu za kulika kwake. Sasa kuna kulika sehemu ya juu ya dentini. Sasa hapa jino linakuwa ndio limeanza kutoboka kutoka katika enamel, sasa ndo limeingia katika dentini. Sasa hapa tundu linaanzaga kuonekana kwa macho na kifaa chenye ncha kali kinaweza kuingia, na kikiingizwa huwa kinakuwa na namna ambayo kinagusa kama sio ngumu, ila pana sehemu sio ngumu, ila panakuwa kama panataka kutoboka, kama panabonyea kiasi fulani. Kwa kuwa ni mwanzo wa dentini, maumivu yanaweza yasiwepo kabisa pia. Kwa linaweza likafikia katika hatua ya dentini, kwa kuwa ni mwanzo unaweza usikie kabisa, usisikie kabisa maumivu. Sasa kulika kukifikia katikati ya enamel huanza kusababisha maumivu ambayo hujitokeza pale unapokula vyakula aina au aina ya vinywaji vya baridi sana na vyenye ladha ya sukari kama vile pipi na biskuti. Kwa unakuwa unasikia baadhi ya maumivu kwa mbali yanatokeza. Inakuwa kama maumivu ya ganzi yanachoma sekunde 1, 2, 3 yanatulia. Ukiweka maji ya baridi tena inatokea hiyo afu inatulia. Sasa maumivu yake huwa kama ganzi kama hivyo nilivyosema. Huja kwa ghafla na hupoa baada ya sekunde chache tu. Sasa maumivu haya ni kutokana na dentini kuwa na vitundu vidogo kama bomba bomba ambavyo vinakuwa viko kwenye dentini, vinaenda kupeleka mawasiliano katikati ya jino ambako ndo sehemu ile tunasema pulp. Na jambo linalo kwa sababu ya uwepo wa hivyo ndo kunasababisha mawasiliano ambayo yanakwenda katikati ya jino, na ndio maana unasikia maumivu ya ganzi kwa dakika sekunde kadhaa yanaisha. Jino likilika hadi sehemu ya chini ya dentini sasa husababisha maumivu makali zaidi, yanaweza kuchukua dakika kadhaa, kwamba umeweka labda kitu cha baridi au kinywaji chenye ladha ya utamu au chakula chenye ladha ya utamu au vyakula vya moto sana au upepo ukipiga, utakuta kunakuwa na maumivu fulani ya ganzi yanakuja, lakini sasa yenyewe yanachukua muda mrefu kidogo, yanaweza akachukua dakika kadhaa yanauma, lakini baadaye yanapoa. Kwa maumivu yake yanakuja pale ambapo umechokoza jino, lakini ukiwa umetulia, huli, umelala, haufanyi chochote, kunakuwa hakuna tatizo lolote na maumivu hayapo. Kwa hiyo inakuwa ni mpaka pale ambapo utachokoza kwa vitu vya namna hiyo. Sasa ukimwona daktari, anachoweza kukifanya pale, atasafisha tundu la jino kitaalamu au atalifungua endapo linakuwa lina kitundu kidogo bado halijabomoka na kuacha tundu likawa wazi, basi atalisafisha na kulitoboa zaidi na kulifungua likae vizuri. Baada ya kulisafisha ataliziba kwa dawa ya muda mrefu endapo atagundua kuwa limelika katika dentini sehemu ya juu na kati. Kwa hiyo sasa jino ambalo tayari limeingia kwenye dentini katika sehemu ya juu na sehemu ya kati, maana yake bado halijaingia chini sana ukaribia kwenye pulp, na maumivu yake kama nilivyokuambia. Sasa jino kama hili huwa linaweza likazibwa kwa dawa ya muda mrefu, ikiwemo tunaita amalgam, ipo nyingine inaitwa composite, nyingine inaitwa glass ionomer. Sasa hizi ni dawa ambazo zinaweza zikatumika ambazo zinadumu muda mrefu kwa meno ya namna hii, ambayo kwanza nimesema hayachukui muda mrefu sana kuuma, yanaweza yakachukua sekunde mpaka dakika kadhaa, lakini maumivu yenyewe yanakuja pale yanapokuwa yamechokozwa. Lakini unapokuwa hujafanya kitu chochote kinywani, kunakuwa hamna maumivu yoyote. Sasa hapo jino haliwezi kuendelea tena kuwa na maumivu. Kinachofanyika ni kwamba unapona na ile pulp ambayo ilikuwa imeanza kupata heka heka zile, basi inakaa, kwa sababu hakuna tena mawasiliano, inapona, inakuwa sawa. Ikiwa sasa Litakuwa limelika hadi sehemu ya chini sana katika dentini, maana yake imekaribia sana katika pulp. Daktari atachokifanya, atalisafisha tundu kama tulivyoangalia hapo juu, atasafisha tundu, ataliweka vizuri, lakini atachokifanya, ipo dawa ambayo ataitandika chini inaitwa liner. Maana yake yenyewe ni kwa ajili ya kutandika chini ili kuzuia dawa itakayowekwa isiwe na mawasiliano kuja kwenye pulp. Maana yake kuna baadhi ya dawa ambazo ndani yake zina asidi. Kwa daktari atakachokifanya yeye atakuwa anaitandika hiyo sehemu ili kwamba akiweka dawa yako ya muda mrefu idumu muda mrefu na jino lako litakuwa vizuri. Sasa kulika katika pulp ni hatua ya tatu. Hii hutokea pale jino linapotoboka mpaka katika pulp au kubakiza sehemu ndogo lijitobokeze. Aidha limeshatoboka kabisa au linaelekea kutoboka kabisa, imebaki kiasi kidogo sana kiasi kwamba hata ukigusa kidogo unatoboa. Sasa hii husababisha jino kuwa na maumivu makali sana yanayoweza kuchukua masaa kadhaa. Maumivu yake huwa makali zaidi unapoenda kulala, na huwa sio lazima kusababishwa na kitu. Sio lazima uchokoze kwa maji sijui na vitu gani, sio lazima. Unaweza ukachokoza ukaamsha, lakini sio lazima uchokoze. Wakati mwingine yanaanza yenyewe. Mara nyingi jino huanza lenyewe tu kuuma. Jino linapofikia hatua hii huwa linakuwa limeathirika sana katika mishipa ya fahamu na fahamu ya kinga katika pulpu, jambo ambalo hufanya jino lisiweze kurudi katika hali yake ya kupona. Sasa tiba yake nzuri ni kuliondolea mishipa ya fahamu. Kuna kitu tunaita root canal treatment. Maana yake daktari anasafisha sehemu kana kwamba anataka kuziba, lakini anatobokeza kwa sababu pengine limeshatobokeza, anaingia kule kwenye pulp, anasafisha, anaondoa mishipa ya fahamu, anaondoa mishipa ya damu, jino lako linabaki kana kwamba ni jino la bandia, lakini ni la kwako, halina mawasiliano kabisa. Na kwa sababu hiyo sasa linakuwa haliwezi kuuma tena. Sasa analiziba, akishaliziba anakupatia muda wa kuja baadaye tena kwa ajili ya kulisafisha tena mara ya mwisho na kulifunga kwa dawa ya muda mrefu. Lakini pia siku ya kwanza daktari atakupatia dawa za maumivu na dawa za matibabu kana kwamba umeng'oa jino, ili kwamba ile hali ya jino basi uweze kupona na jino lako, sehemu hiyo ya jino ikaweze kuwa safi. Sasa jino likiwa limelika hadi katika pulp, husababisha pulp hiyo kufa wakati mwingine, na likisababisha pulp hiyo kufa wakati mwingine linaweza lisisababishe maumivu. Na mara nyingi jino ambalo mishipa yake ya fahamu imekufa yenyewe kwa sababu lilisha kuuma wewe ukalivumilia, baadaye mishipa ya fahamu ikafa, basi jino huwa linabadilika, wakati mwingine linakuwa na rangi ya weusi kutokana na kwamba sehemu hiyo haifikiwi tena na damu. Maana yake sehemu yani halipati virutubisho. Jino hili linaweza kuwa na bakteria katika palpu yake ambao wanaweza kuwa wanazalisha gesi fulani mle. Sasa gesi inajazana kwenye ile pulp. Sasa gesi ikijazana kinywani, kukiwa na hali ya joto au ukiweka kitu cha moto ndani ya kinywa, ile gesi ndani inatanuka. Ikitanuka sasa inasababisha dalili ya maumivu ambayo ukiweka kitu cha moto mdomoni unasikia maumivu makali. Ukiweka kitu cha baridi au maji ya baridi sana, jino lako linapoa. Au ukienda sehemu ambayo upepo wa baridi unakupiga, jino lako linafanyeje? Jino lako linapoa. Sasa tiba ya jino hili sio vizuri kuliziba tu, ila ni kuua mishipa ya fahamu. Kwa kuwa mishipa ya fahamu imekufa, inasafishwa ile sehemu, inasafishwa hiyo sehemu na kufanywa kitu tunachosema root canal treatment. Lakini kama litaonekana kwamba limefikia hatua ambayo sio nzuri, basi mara nyingi pia huwa linasababisha tu basi tunaamua tunaling'oa. Wakati mwingine jino linaweza kuvunjika na kubakia mzizi tu ambao haumi kutokana na kufa kwa pulp yake. Sasa licha ya mizizi hii kuwa haiumi, inaweza kusababisha madhara makubwa kama jipu, kama haitaweza kufanya nini, haitatolewa hasa pale inapoanza kuuma, kwani ile mizizi inaweza kuruhusu maambukizi kupitia pulp hiyo iliyokufa. Sasa wapo watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji ambao huwapa dawa inayokula na kuua pulp ya jino. Sasa wanapofika kule kwa waganga, ile dawa wanayowapa inakuwa wakati mwingine ina asidi sana, wakati mwingine maji ya betri inaua, lakini sasa mizizi inabaki. Kichwa kinaweza kikalika chote, hata kisipolika chote, lakini mizizi inabaki. Sasa Maambukizi yanaweza yakawa yanaingilia pale, na ingawa jino haliumi, baadaye likaanza kuuma na kusababisha wakati mwingine jipu, na mwisho wa siku likasababisha matatizo makubwa sana. Na ukiangalia katika jino hili hapo, utaangalia katika hiyo mizizi miwili kuna mzizi mmoja ambao chini yake kumekaa kitu kama kiputo. Hicho kiputo ni kama kinyama ambacho hicho kinyama huwa kinaanza kuota baada ya maambukizi kushuka katika pulp. Kama unavyoiona pulp ilivyo rangi nyeusi, imeshaathiriwa, ina maambukizi. Sasa kinaanza kuota kama kinyama. Sasa hichi kinaanzaga taratibu kutengeneza jipu. Sasa jipu ndo linaanzaga kwa njia hii ambayo inakuwa chini ya mzizi. Kwa sababu hiyo mtu anaweza akaanza kupata jipu ambalo linaanzia hapo. Kile kinyama kinaanzia kama jipu linakuwa, baadaye jipu usaha unatengenezeka, unaanza kutafuta njia ya kutoka, unatoka nje ya mfupa wa jino, baadaye unatoka nje kabisa, na mwisho wa siku unakuja unatokeza sehemu ya kinywa chako kwa ndani au maeneo ya kwa nje na kutobokeza sehemu ambapo sasa usaha unaanza kuvuja. Maana yake jipu lako limeanzia katika mzizi wa jino ambalo lilikuwa limeathirika. Sasa kwa sababu hiyo unakuwa umepata dental abscess, jipu.